Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Thank you, Jesus. Hallelujah. I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo hili.
Who's on the Lord's side?
Nani yuko upande wa Bwana?
Who is on the Lord's side?
Nani yuko upande wa Bwana?
In the previous lessons, from Judges 19, an old man had brought a Levite into and his concubine and servant into his house,
Masomo ya hapo nyuma tulizungumzia kuhusu Mlawi, kuhani wa Bwana aliyekuwa na suria,
offering him lodging in the city of Benjamin.
wakapewa sehemu ya kuishi kwenye mji wa Benjamini, sehemu ya Gibea.
And the sons of Baal, hallelujah, had knocked on his door and said, the man that went into your house, send him out that we may know him.
Wana wa uasi ambao sio wana wa Israeli wakawa wanagonga mlango wa yule mzee wakitaka yule Mlawi atoke nje ili wakutane naye kimwili.
We showed you, hallelujah, the story of Sodom and Gomorrah,
Tukarudia sehemu ya, tukarejea maandiko ya Sodoma na Gomora
where Lot had, hallelujah, had given lodging to God's angels.
ambapo Lutu alifanya ukarimu kwa malaika walioenda kuhukumu mji ule. Sehemu ya 3 ya somo nadhani maandiko haya.
And the men of the city said, send them out that we may know them.
Ikajirudia kosa lile lile, watu wa mji ule wakataka wale malaika watoke nje wakutane nao kimwili.
Because of their wickedness, God burnt, hallelujah, burnt the city with fire, the cities with fire and brimstone from heaven.
Kwa sababu ya uovu wao, Mungu aliteketeza mji ule kwa moto wa kiberiti.
We showed you in Romans, hallelujah, the first chapter,
Tukakuonyesha Warumi sura ya kwanza,
how people, hallelujah, based upon their own lust would change, hallelujah, their image, hallelujah, and their lifestyle, hallelujah, from that which is of God to that which is, hallelujah, of the enemy, of the adversary.
tukaonyesha, tukaelezea kwa kina jinsi ambavyo watu wanabadilisha maumbile ya asili kwa maumbile ambayo sio ya asili, ya kinyume na neno la Bwana.
Changing the image, hallelujah, hallelujah, being created in the image of God as male or female, hallelujah, to change their image to serve the creature, which is the devil, than the creator, which is God, that is blessed forever. Amen.
Kwa kubadilisha maumbile haya wanamtumikia kiumbe ambaye ni shetani badala ya kumtumikia Bwana,
Consumed upon, hallelujah, being caught up in their own lust.
wakijikamatisha kwa tamaa zao za mwili.
Amen. Hallelujah. And defiling their own bodies.
Kwa kubadilisha miili yao,
And how God will give them up.
jinsi Mungu ambavyo atawaacha, atawaachia, atawatupilia mbali,
God will give them over to a reprobated mind.
atawaacha waendelee kuishi katika akili iliyokengeuka, iliyochanganyikiwa ya ujinga,
To allow them to do those things which defile.
kuruhusu kufanya mambo ambayo ni ya unajisi,
And because why? That's what they choose to do. Hallelujah. And that's what they choose to, hallelujah. That's who they choose to serve. Hallelujah. In their change.
walichoamua kutumikia na mabadiliko yake.
Amen. The world, the enemy, the devil.
Adui shetani.
Amen. So here, in continuation of the story in Judges,
Amen. Kuendelea kisa hiki katika kitabu cha Waamuzi,
the lesson in Judges, what happened, hallelujah, after the men say, send him out that we may know him, and how the old man has sent out, hallelujah, his daughter and the concubine to the men.
yule mzee alimtoa suria kwenda kunajisiwa kule nje na wale watu waovu,
Amen. Not to, in exchange, not to touch the man of God in the house.
mradi wasimguse yule Mlawi katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. And it says in Judges, hallelujah, 19 and 26, then came a woman in the dawning of the day and fell down at the door of the man's house where her Lord was, till it was light. And her Lord rose up, hallelujah, rose up in the morning and opened the door Of the house and went out to go his way. And behold, the woman, his concubine, fell down at the door of the house. And hallelujah, her hands were upon the threshold. Read those two verses, please.
Amen. Amen. 26. Ndipo huyo mwanamke akaja alfajiri, akaanguka chini mlangoni pa nyumba ya mtu yule alimokuwapo bwana wake, hata kulipokucha. Bwana wake akaondoka asubuhi, akaifungua milango ya nyumba, akatoka nje ili aende zake. Na tazama, huyo mwanamke suria yake alikuwa ameanguka pale mlangoni pa nyumba, na mikono yake ilikuwa ipale kizingitini.
Amen. Now, at verse 28, the man, it says, and he said unto her, and he said unto her, up, and let us be gone. So at that time, I perceived she was alive. But none answered. He didn't get an answer when she fell at the threshold, at the door. Then the man took her up upon an ass, and the man rose up and got him unto his place. Read that, please.
Akamwambia, haya, ondoka twende zetu. Lakini hakuna aliyemjibu. Ndipo akamwinua akamweka juu ya punda. Mtu huyo akaondoka akaenda mahali pake mwenyewe.
Amen. And verse 29, and when he was come into his house, he took his knife and laid hold on his concubine. He divided her together with her bones into 12 pieces and sent her into all the coasts of Israel. Read that, please.
Haleluya. Naye alipokwisha kuingia nyumbani mwake, akatwaa kisu, kisha akamshika huyo suria yake, akampasua kiungo kwa kiungo, vipande 12, akampeleka katika mipaka yote ya Israeli.
Number 30. And it was so that all that saw it said, there was no such deed done nor seen from the day that the children of Israel came up out of the land of Egypt unto this day.
Basi,
Consider of it, take advice, and speak your mind. Read that verse, please.
amen. Mstari wa 30 nitasoma katika jina la Bwana. Basi ikawa wote walioliona jambo hilo wakasema, jambo kama hili halijatendeka wala kuonekana tangu siku hiyo wana wa Israeli walipokwea kutoka katika nchi ya Misri hata leo. Haya, lifikirini, fanyeni shauri, mkanene.
Whether the young lady, when he told her to get up and he got no response, it don't say that she was dead. It don't say that she was alive. And what he did did get the attention of all the tribes of Israel. Whether it was justified or not, we all have thoughts of what's justified and what isn't, and what's right and what's wrong.
Hili tendo kama nilikuwa ni la haki au hapana, kila mtu ana wazo lake kama ilikuwa ni haki au sio kwa huyu mama kutendewa hivyo.
But at the end of it,
Lakini mwisho wake,
consider of it, it said in verse 30,
mstari wa 30
consider the situation.
inasema, neno linaandika linasema, fikirini,
Take advice.
fanyeni shauri.
We deal in God's wisdom of doing things, and at the same time, the advice, hallelujah, that we would take, Is that God calls on the peace and not war.
Lakini ushauri ambalo Bwana tunajua katika siku hizi za leo ni kwamba Mungu anasema tutafute kuwa na imani, kuwa na rehema.
Having compassion and making a difference. But in hallelujah, when it comes down to giving advice to as to why he did that,
Lakini kuanza kushauriana kwamba ni kwa nini alifanya hivyo
or telling him, advising him not to do it,
au kumshauri kwamba asifanye hivyo, ningekuwa na nafasi ningemshauri asifanye hivyo.
if I had the opportunity, I would tell him not to. And during that time, they had sent word by carrier pigeon.
Wakati huo walikuwa wanatuma taarifa kwa mkimbiza barua,
I think they used ravens.
wanatumia hata njiwa
Men had traveled long distances with notes and with papers to the king or to whoever a message need to be delivered.
au walikuwa wanampeleka habari
And the last part it said, and speak your mind.
na kwamba watu wanene, wazungumze kilichomo kwenye akili zao.
And the Bible said, the New Testament said, let every man be persuaded in his own mind.
Na maandiko yanasema kila mtu na washawishiwe katika fahamu zake mwenyewe.
Amen. Judges 20:8.
Waamuzi 20 mstari wa 8.
And during this time, I'm going to expound, and I just need you to expound with me. 20:8, and the people rose up as one man, talking about Israel, the tribe of Israel, the tribes of Israel.
Taifa la Israeli likaanza kushauriana.
And they had said that nobody will return to their tents or to their houses without addressing this matter.
Wakasema hakuna atakaye kwenda hata mmoja hemani kwake, wala hatutaondoka hata mmoja kwenda nyumbani kwake.
And when they, hallelujah, had approached the Levite, they asked him what happened.
Wakaanza kuulizana ni nini hasa kimetokea.
Amen. And hallelujah. And so all the men of Israel had gathered. Remember, all the men of Israel had gathered against the city
Watu wa Israeli wote walikusanyika dhidi ya
and knitted together as one man.
kama mtu mmoja dhidi ya watu wa Gibea.
And the tribe, when they received these parts in the different, they went to, hallelujah, the Benjamin, hallelujah, at Gilgash, hallelujah. And they asked, hallelujah, what happened?
Wakaulizana nini kilitokea with the city of Gibeah.
Yes. And so let's read at verse 20. And it says, correction, verse 13. Now therefore deliver, hallelujah. The man of God, the Levite, had told them, hallelujah, saying about the wickedness of what happened. And after he explained it to him, verse 13, he says, now therefore, deliver us the men, the children of Baal, which are in Gilgash, that we may put them to death and put away evil from Israel. But the children of Benjamin would not hearken to the voice of their brethren, the children of Israel. Read that, please.
Mstari wa 13. Basi sasa watoeni watu hao mabaradhuli walio katika Gibea, ili kwamba tupate kuwaua na kutuondoa uovu katika Israeli. Lakini hapa ndio shida iliyotokea. Lakini Benyamini hawakukubali kusikia sauti ya ndugu zao wana wa Israeli.
Hallelujah. So the tribes, once the young woman's body parts end up in the land among the different tribes of Israel, they came as one man to address the matter with the Levite. The Levite told them what happened. The Levite went to their brethren in Benjamin, hallelujah, in Gilgash, the tribe of Benjamin. And they told them, send out these children of Baal, of the devil, That we may put them to death, that this sin, this evil won't be among God's people, among the children of Israel. But Benjamin went to the defense of the Sodomites, of the children of Baal, and would not hearken to the voice of their brethren, saying no, which brought about a division.
Yaani wana wa Israeli walivyoona vile vipande 12 vya yule suria ambaye ni kahaba kwa kifupi, vimesambazwa kwenye kila kabila, vipande vile 12 kwa kabila 12 za Israeli, wakakutana kuulizana nini kimetokea. Yule mtumishi wa Mungu kuhani Mlawi akawaeleza kile kisa jinsi yule suria au kahaba alivyonajisiwa usiku mzima na akafanyiwa matendo yale maovu mpaka kufikia kifo chake vile. Kwa hiyo wakaanza wakaenda wakakubaliana, wakachagua ni nani waende vitani dhidi ya wale walio, inabidi yani ilikuwaga dhambi ikitokea ni lazima damu imwagike kusafisha hali ya nchi, kusafisha taifa la Israeli. Kwa hiyo wakaenda kule wakawaambia wa Benjamini, tuleteeni hao wana wa uovu mabaradhuli waliofanya hichi kitendo. Kosa ni kwamba kabila la Benjamini ambao walikuwa Waisraeli walikataa kuwatoa wale watu, waliwahifadhi, wakataka kuwatoa waadhibiwe.
Amen. God did not want his children warned against one another.
Mungu hapendagi watu wapambane au wapigane vita wenyewe kwa wenyewe,
Saints warn against saints.
au watakatifu wateule wagombane wenyewe kwa wenyewe.
But here, Benjamin took a stand to defend some sinful men that served, the Bible said, served were the sons of Baal.
Hapa tunaona kabila la Benjamini liliwalinda waliokuwa wanamtumikia Baali, waliokuwa wanatenda hayo matendo machafu.
Amen. And if you commit a sin, went against God's law, whether you were Israel or Hebrew or not, you were a pile of stones.
Wakati huo kabla ya neema ya Yesu Kristo kufa msalabani, ukifanya kosa lolote wakati huo wewe ni unapigwa mawe mpaka mauti.
In the church today, we have saints that are defending the sons of Belial,
Leo katika kanisa la Bwana kuna wanao makanisa wanaojiita Wakristo wanawalinda wanaofanya hayo matendo ya ushoga,
that are defending, hallelujah, the spirit of Antichrist.
wanaoilinda roho ya mpinga Kristo.
Amen.
Amen.
It's going on today.
Inaendelea leo hii.
Hallelujah.
Haleluya.
And is it true? Yeah, it's true, but also it's true that the Lord say, upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. And amen.
Bwana alisema katika nguzo hii nitajenga kanisa na malango ya kuzimu hayataweza kuishinda.
Everywhere that you see, hallelujah, a cross on a building, hallelujah, where they say there's true worship, where there's somebody wearing a cross, where somebody say they're a pastor, that don't mean that they're of God.
Ujue tu siku hizi za mwisho sio kila mtu anayejiita mchungaji kwamba ni kweli mtumishi wa Mungu.
The devil, people are allowing the devil to allow them to make a mockery of the gospel.
Watu wameamua kukubali shetani awasababishe wafanye mzaha kwa injili ya Kristo.
And in the process, these people are mocking God.
Na kwa kutokana na hilo watu hawa wanamkejeli Mungu, wanamdhihaki Mungu.
The devil will disguise himself as a hallelujah, as an angel of light.
Shetani atajigeuza kuwa malaika wa nuru
And his demons, hallelujah, as ministers of righteousness.
na mapepo yake kuwa kama watumishi wa haki.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
But saints should not go to war with one another. For 1 Corinthians 14:33, just expound what I'm saying in Swahili.
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 33
For God is not a God of confusion,
imesema kwamba Mungu sio Mungu.
but of peace,
Haleluya.
as in all the churches of the saints.
Haleluya. Mungu sio Mungu wa vurugu, bali ni Mungu wa amani, kama kwenye makanisa yote watakatifu.
Colossians 3:13.
Wakolosai 3:14,
Hallelujah. I'm going to read 13. Hallelujah through 17. I'm going to expound on those. Colossians 3:13.
tuanzie 13.
Forbear, we're supposed to forbear one another in love.
Tunapaswa kuchukuliana wenyewe kwa wenyewe, kuvumiliana, kusameheana.
Forgiving one another. If anybody got a quarrel against another man, as Christ forgave you, we ought to forgive.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowapasa tusamehe, sisi tunapaswa kusameheana sisi wenyewe kwa wenyewe.
The scriptures say, above all, put on charity. Amen. Which is the bond of perfection.
Maandiko yanasema zaidi ya yote tuoneshana upendo,
The bond of perfectness.
ndio ukamilifu katika Bwana.
Hallelujah. And let the peace of God rule in your heart.
Wacha amani ya Bwana ndio itawale mioyoni mwetu
Amen. And be thankful.
na kuwa watu wa shukurani.
Let the word of God dwell in you richly with wisdom.
Tuhakikishe neno la Bwana linajaa ndani yetu kwa wingi, kwa hekima zote, katika hekima yote,
Not just wisdom, but all wisdom. Teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs.
tukifundishana na kutiana moyo katika zaburi na maandiko ya Mungu.
With the grace of the Lord in your heart, singing as unto the Lord.
Haleluya. Kwa neema tukimwimbia Bwana. Haleluya. Kwa nyimbo na kwa tenza rohoni, huku tukimwimbia Mungu kwa neema, tukimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu.
Colossians 3:17, and whatsoever ye do in word or in deed, do all, not some, but all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Amen.
Tutamalizia kwa Wakolosai 3 mstari 17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen. We're going to, hallelujah. So here Benjamin is, hallelujah, is being defiant and defending sons of the devil. Hallelujah. Remember, hallelujah. Choose your battles wisely. They choose to stand against their brother and make provision for the devil than to stand with their brother and stand against sin and get sin out of the camp.
Hapa tunaona hawa wa Benjamini waliamua wasimame upande wa adui, upande wa shetani, wanaoabudu shetani, kuliko kusimama na wenzao katika kuheshimu sheria za Bwana.
It can't be sin in the camp.
Hapaswi kuwa na dhambi katika kambi.
It can't be sin among God's people without being addressed according to God's word.
Haipaswi kuwa dhambi katika nyumba ya Bwana bila kuishughulikia kutumia neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So here in Galatians 5:12, I'm going to expound on these scriptures. 5:12. Paul, the man of God, is saying, I wish that those that will trouble you be cut off.
Akasema 12 Wagalatia 5, lakini samani Wagalatia 5:12, laiti hao wanaowatia mashaka wangejikata nafsi zao.
All of us that have freedom and liberty in Christ Jesus is not to use our liberty, our freedom in God to occasion of the flesh, but by love serving one another.
Sisi ambao tunamwamini Kristo hatupaswi kutumia uhuru tuliopewa kwa ajili ya kutimiza tamaa za mwili, bali tuweze kushirikiana wenyewe kwa wenyewe, kusaidiana, kupeana moyo katika hii safari ya kwenda mbinguni.
Amen. For to love thy neighbor as thyself. Amen.
Tumpende jirani yetu kama sisi wenyewe,
But if we bite and devour at one another, and hallelujah, be not consumed one of another with an argument or a dispute.
bali tusipambane kwa mambo ya kubishana na mambo ya kuzozana.
If we walk in the Spirit, we will not fulfill the lust of the flesh.
Tukitembea katika roho, hatutatembea katika tamaa za mwili.
Hallelujah. Remember, again, there's a war between hallelujah, the flesh lusts against the spirit and the spirit against the flesh, and these are contrary one to another, so you cannot do the things that you would. That's Galatians 5:17.
Tunaona Wagalatia 5:17, mwili unapambana na roho muda wote, na roho unazungumzia kuhusu mwili kupambana na roho na roho kupambana na mwili muda wote. Tuwe makini sana.
Hallelujah. Hallelujah. 18. But if ye be led of the Spirit, ye are not under the law. Hallelujah.
18, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. But getting back to our lesson, but the children of Benjamin gathered themselves together out of the city unto Gilgal to go to battle against the children of Israel. Read that, please. 20 and 14 of Judges.
Tutasoma Waamuzi 20 mstari wa 14. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Haleluya. Lakini wana wa Benjamini wakakutanikia huko Gibea kutoka katika miji yao ili watoke kwenda kupiga vita juu ya wana wa Israeli.
Verse 15. And the children of Benjamin were numbered at the time out of the city 26,000 men that drew the sword, besides the inhabitants of Gilgal, which were numbered 700 chosen men. Among all these people were 700 chosen men left-handed. Every one could sling stones at a hair's breadth and not miss. Read those two verses, please.
Hao wana wa Benjamini walihesabiwa siku ile kutoka hiyo miji watu waume 26,000 waliotumia upanga. Zaidi ya hao waliokaa Gibea ambao walihesabiwa watu wateule 700. Katika watu hao wote walikuwako watu waume 700 waliochaguliwa wenye shoto, kila mmoja alikuwa anaweza kuutupia unywele wake mawe kwa teo, wala asikose.
Oh, I hear the voice of the Lord saying, a little leaven, leaven a whole lump.
Ninasikia hapa sauti ya Bwana inaniambia kwamba chachu ndogo inaharibu bonge zima.
Hallelujah. Here it is, Benjamin is willing to fight their own brothers and fight against the word of God by allowing the sons of the devil, the sons of Baal, idol god, to be in their midst. Oh, hallelujah. Is also another saying, birds of a feather flock together.
Tunaona hapa ndege wanaofanana hukaa pamoja. Tunaona hapa wana wa Benjamini wako tayari kupambana na wana wa Israeli ndugu zao kwa ajili tu ya kuwalinda wale waliotenda uovu katikati yao.
And if you lay down with a dog, you could get up with fleas.
Kuna msemo ukikaa karibu, ukilala pamoja karibu na mbwa utapata kupe zao.
So many times Israel had backslid, and hallelujah, and began to serve idol gods, hallelujah, and build altars to idol gods, and God had to punish them.
Mara nyingi wana wa Israeli kwa kuabudu sanamu Mungu aliwahukumu.
And here Benjamin is defending, hallelujah, hallelujah, children of Baal
Unaona hapa Wabenjamini wanawalinda wana wa Baali
and their lifestyle.
na tabia zao na maisha yao ya uovu.
Yeah, I add their lifestyle.
Nimeongezea ya maisha yao
Send them out that we may know them.
hiyo tabia ya uovu ya ushoga.
There's nothing new under the sun. This stuff goes on today.
Tunayoyaona leo, hakuna kipya juu ya nchi.
Where saints are hallelujah, defending this particular lifestyle.
Unaona watakatifu wanalinda hiyo tabia
Why? Because their children do it.
kwa sababu watoto wao wanafanya hivi.
It's okay with their children. They don't want to make them mad. They don't want to make them angry. They don't want to upset anybody.
Hawataki kukasirisha watoto wao, hawataki kumuudhi mtu yoyote.
Where God say, if you do, it's required of you, me, and everybody to tell them, and if we do not tell them the truth, that their blood will be on our hands.
Tusipoambia ukweli, damu yao itakuwa juu yetu.
But if you tell them and you warn them, that blood is not required of you.
Ukiwaambia Ukawaambia ukweli, damu hiyo itakuwa sio juu yako.
It's the word of God. Amen.
Amen.
The Bible said we persuade men to come to Christ.
Biblia inasema tunashawishi wanadamu kuja kwa Yesu.
You can't persuade nobody to come to Christ if you keep your mouth shut.
Huwezi kumshawishi mtu yoyote kuja kwa Yesu ukinyamaza kinywa chako.
If you do an Eli, God will take, hallelujah, the priesthood from you.
Ukifanya kosa kama la Eli, Mungu atakunyang'anya ukuhani wake.
He will cut off your lineage.
Atakuondolea urithi wako.
It will come a time that you will beg and say, let me back into the priesthood like he did. And his people say, let me back in the priesthood that I may even get a piece of bread.
Utatamani urudi kwenye ukuhani wake angalau upate mkate wa kula.
He would take the clothes, the priesthood clothes off of you, hallelujah, and put it on your sons or your daughters that's going to walk upright before him and do thus says the Lord.
Utaona amekunyang'anya nguo za ukuhani kutoka kwako, yani wadhifa wa ukuhani kutoka kwako, na akawapa uzao wako ambao wako tayari kutimiza maandiko yake.
That was the punishment of Aaron for making, hallelujah, that calf, making that idol god, and that calf coming out of the fire in which the people danced around naked and worshiped.
Walivyofanya vile kutengeneza ile sanamu na kuanza kuiabudu.
Moses, he was punished. Why? Because he did not sanctify the Lord in the presence of the people by smoting the rock. Hallelujah. Instead of speaking to the rock, he smote the rock and cursed the people. And hallelujah. And in doing so, he could not go into the land of milk and honey. The only thing that he could do is look over in there.
Musa alikosa kuingia nchi ya Kanaani kwa sababu hakuheshimu maneno ya Bwana aliyomuelekeza kuhusiana na ule mwamba. Badala ya kusemesha akaamua kuupiga ule mwamba. Alichoishia kuambulia ni kuangalia tu ile nchi ya Kanaani, na aliambiwa kwamba hataingia ile nchi ya Kanaani.
And according to the New Testament, that rock that he struck was Christ.
Na kulingana na maandiko katika Agano Jipya, ule mwamba aliyoupiga ulikuwa ni Kristo.
That's why he could not cross over into the land that flowed with milk and honey.
Ndicho maana hakuweza kuvuka katika ile eneo la asali na maziwa.
But God buried Moses.
Na Mungu sasa, lakini Mungu mwenyewe aliamua kumzika Musa.
And in the New Testament, he and Isaiah Elias was on the Mount of Transfiguration, talking about his crucifixion, conversing with the Lord about his crucifixion. Amen.
Unaona walikuwa tunaona katika ule mlima walitokea wanafunzi wa Yesu walimuona Musa alikuwa mmojawapo aliyotokea mahali pale.
He's a man, hallelujah, that God spoke to face to face.
Alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa akiongea naye uso kwa uso.
God buried Moses, and no man know where he is.
Mungu mwenyewe alimzika Musa, hakuna mwanadamu anayejua alipo.
But hallelujah, he's still in good standard with the Lord because the Lord, hallelujah, he showed up on the Mount of Transfiguration.
Tunajua yuko sawa kabisa na Bwana kwa sababu katika ule mlima alitokea kuwa mojawapo ya wale watu nabii wa zamani, watumishi wa Mungu wa zamani alitokea.
He's always been on the Lord's side.
Upande wote alikuwa ni upande wa Bwana muda wote.
Hallelujah. Even though the devil wanted his body, the angel Michael said, the Lord rebuke you.
Unaona hata walipotaka mwili wake, malaika alimwambia Mungu na akuhukumu, akukemee.
Amen. But here, Benjamin, hallelujah, went to war with Israel.
Samahani. Bwana akukemee.
And there were 700 that were left-handed and were very skilled that they can, just like David did against Goliath with the slingshot. They were very accurate with their left hand, and how you using the slingshot as an instrument of war.
Tunaona hapa Wabenjamini walikuwa wanajeshi kweli kweli, watu wanaoaminika katika vita, wenye mashoto wengine, wana uwezo, wana shabaha kali. Tunawaona hapo walitokezea kupigana na wana wa Israeli.
There, people look at left-handed people as being awkward, how being cursed, but left-handed people are blessed. Left-handed people are skilled. Hallelujah. In certain countries, they got left-handed people. Hallelujah. They look, if you eat with your left hand, it's being looked down on.
Unaona kuna nchi fulani kama watu wanaonekana wa kushoto wamelaaniwa au wana mkosi fulani, lakini watu wenye kutumia kushoto wana baraka, wamebarikiwa na Hata kuna nchi zingine wanadharauliwa, lakini kuna kitu fulani ndani yao.
And a lot of that got to do with certain customs as well.
Yote hiyo inakutana labda na taratibu fulani au tamaduni fulani.
Even in, hallelujah, in America, they look at left people as being odd, backwards.
Hata nchi ya Marekani watu wa kushoto wanaonekana wako kinyume.
Oh, but Ehud, hallelujah, had a word for the king.
Yeah.
He said, I have a message from the Lord.
Unaona, lakini Ehudi alikuwa na ujumbe kwa mfalme.
Hallelujah. And I believe he was left-handed, and he had a two-edged sword, and he put it in his belly, and he left out, and he closed the door.
Alitimiza la kumuua yule mfalme na akatimiza Bwana alichomwelezea na akamtimiza yale akamuua kwa huyo panga ulao kuwili.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Verse
Hallelujah.
17.
Mstari wa 17.
Hallelujah. Verse 17. We just going to have to talk a little loud over that. Hallelujah. I need to be heard. We need to be heard. Hallelujah. Thank you, Jesus. And the men of Israel, besides Benjamin, hallelujah. We read that. Hallelujah. The men of Israel, I'm going to expound on that. Thank you, Jesus. They drew the sword, went to war against Israel. Hallelujah. The children of Israel rose up and went to the house of God and asked God, hallelujah, and about counsel of the battle with their brethren.
Wana wa Israeli wakaamka kwenda kumuuliza Bwana kama waende vitani na ndugu zao wa Benjamini.
No matter what the situation is, you go to God in prayer and you ask God, what should you do?
Hapa tukumbuke chochote kile kinachotutatiza, tuende mbele za Bwana atuambie ni nini tunatakiwa kufanya.
And they asked counsel of God and said, which of us should go up first to battle against the children of Benjamin? And the Lord said, send up Judah first.
Bwana akasema watangulie kwanza kabila la Juda kwanza.
Hallelujah. And hallelujah. And the children of Benjamin, hallelujah, destroyed down to the ground Israel that day of 22,000 men. They killed them.
Wana wa Benjamin siku hiyo waliwaua wana wa Israeli watu 22,000.
Hallelujah. And the people of the men of Israel, hallelujah, they encouraged themselves, hallelujah, in array, hallelujah, in that place where they had put themselves in array that first day. And it was about 400,000 of Israel, amen, that had came up against Benjamin. And what happened, hallelujah, in 23, and the children of Israel went, wait, they cried and they wept unto the Lord and asked of the Lord, saying, shall we go again to battle against the children of Benjamin, my brother? And the Lord said, go up against him. And the children of Israel, hallelujah, they came near against the children of Benjamin the second day and fought. And in the process of fighting them the second day, destroyed of the children of Israel 18,000 men that drew the sword. Say that, please.
Unaona, wana wa Israeli walivyoona mauti yale yamewakuta kabila la Yuda, wakarudi tena kwa Bwana wakilia, wakamuuliza tena kama waende tena kupambana vita na watu wa Benjamin. Bwana akawaambia waende. Tunaona siku hiyo kwamba wana wa Israeli tena walikufa watu 18,000.
Hallelujah. And verse 26, then the children of Israel, they sought the Lord again, amen, weeping, crying, and sat there before the Lord and fasted that day till evening, and offered burnt sacrifices and peace offerings before the Lord. Read 26, please.
26. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele ya Bwana. That's 26.
All right. And the children, 27, and the children of Israel, hallelujah, acquired of the Lord, for the Ark of the Covenant Of God was there on those days. It says also that Phinehas, the son of Eleazar, the sons of Aaron, stood before it in those days. Hallelujah. Saying, shall I yet go again? Again go up, correction. Say, shall I yet go out to battle against the children of Israel? Again, Benjamin, my brother. And shall I cease? And the Lord said, go up, for tomorrow I will deliver them into thine hand.
Tunaona hapa mstari wa 27, kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo.
Thank you, Jesus.
Tasoma 28 katika jina la Bwana. Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Basi Israeli akaweka watu wavizie kinyume cha Gibea kuzunguka pande zote.
Amen. So, hallelujah. The Lord said that he would deliver Benjamin to their hand the third day. So they went up to fight against Benjamin. Hallelujah. And they set a trap. And they had, hallelujah, some men near the city in hiding. Say that, please.
Wakawavizia watu wakawavizie ule mji wa Gibea, wajipange kwa ajili ya kujitayarisha vita dhidi yao.
And Benjamin chased after some men that they had slew. Hallelujah. And what happened, the men that were in hiding began to, hallelujah, smite those that were in the city and burn the city.
Wana wa Benjamini wakasema, that's 32, right?
I would like for you to expound on what I'm saying, repeat what I'm saying.
Aya.
You're not reading the verse right now.
Okay.
Well, I will say again that there were men that were laying in wait, hiding at the city.
Kuna ambao walikuwa wanavizia, wanajificha kwenye mji ule,
And what happened, the men of Israel drew the Benjamites out from the city to fight.
wakawashawishi watoke kutoka ndani ya mji kwenda kupigana nje ya mji.
Amen. And in the process of drawing the Benjamites away from the city,
Kwa kuwatoa mbali na mji ule.
hallelujah, the Lord smote Benjamin before Israel, and the children of Israel destroyed, and hallelujah, of the Benjamites that day 25,100 men, all withdrew the sword.
Siku hii tunaona Bwana aliwapa ushindi wana wa Israeli, mstari wa 35 hapo, kwamba walikufa watu askari karibu watu 25,100 ambao walikuwa ni wapiganaji wa vita
Read 20, 35. Amen.
kutoka kabila la Benjamin.
Amen. Because what happened when they drew them out the city, the children of Benjamin, and when they saw how the city was burnt, amen, they became weak. They lost hope. They saw that an evil, they in their mind, they said that evil is upon us. Read 38, please.
Nitasoma 38 katika jina la Bwana. Haleluya. Basi hiyo ishara iliyoaganwa kati ya watu wa Israeli na hao wenye kuvizia ilikuwa ni hii, kwamba wafanye lipande wangu kubwa la moshi kutoka katika huo mji.
So they burnt the city and made a great flame out of it.
Wakachoma moto mji ule.
Verse 40, and it says, But when the flame began to rise up out of the city with a pillar of smoke, the Benjamites looked behind them, and behold, the flame of the city ascend up into heaven. And the Benjamites, hallelujah, and when the men of Israel turned again, the men of the Benjamites were amazed. Hallelujah. And they saw that evil was come upon them. And therefore they turned their backs before the men of Israel unto the way of the wilderness. Hallelujah. And the battle overtook them, and them which came out of the cities were destroyed in the midst of them. Read them, please.
Ndipo watu wa Israeli, 41 tutasoma katika jina la Bwana. Ndipo watu wa Israeli wakageuka na watu wa Benjamini walisitushwa, kwa kuwa waliona ya kwamba wamefikiliwa na uovu. Kwa hiyo wakageuza maungo yao mbele ya wana wa Israeli kuelekea njia ya kwenda nyikani, lakini vile vita vikawaandamia kwa kasi, na hao waliotoka katika ile miji wakawaangamiza katikati yake.
Amen. 18,000 men of valor had fell also.
Walikufa watu wengi sana, 18,000.
And hallelujah. And some were able to flee. 600 men were able to run and flee and escape, hallelujah, unto the rock of Rimmon.
600 wakafanikiwa kukimbia kwenye jabali la Rimon.
And the men of Israel had pursued them, were able to catch them. Amen.
Amen.
And hallelujah. These men, hallelujah, they had escaped. But Judges 20 and 46. So that which fell that day of Benjamin were 25,000 men that drew the sword. All these were men of valor. Read that, please. 46.
46, nitasoma katika jina la Bwana. Basi jumla ya watu wa Benyamini walioanguka siku ile walikuwa ni watu 25,000 waliokuwa wanatumia upanga. Wote hao walikuwa ni watu mashujaa.
47. Again, 600 men turned and fled into the wilderness of Rock Rimmon. Hallelujah. Read that, please. 47.
47. Lakini watu waume 600 wakageuka wakakimbia upande wa nyikani mpaka jabali la Rimoni, wakakaa kwenye hilo jabali la Rimoni. Haleluya. Muda wa miezi 4.
Hallelujah. 48. The men of Israel, and when it came down to the city of Benjamin, hallelujah, they destroyed everything. They wiped out everything except for those virgins that were there
Waliteketeza kila mtu isipokuwa mabikira walikuwa pale.
and burnt the cities with fire.
Walichoma moto kabisa.
Judges 21 and 21 and 1.
Waamuzi 21:1. Yaani walibaki askari 600 katika wale watu wa Benjamini.
The scene was that, hallelujah, that Israel, the 11 tribes that went up against Benjamin, Benjamin was wiped out.
Yaani mji wa Benjamini uliisha kabisa wote.
There was a breach among the tribes. The Lord had a breach among the tribes.
Kukawa kuna mtengano katikati ya makabila ya Israeli.
And the brethren were sad.
Na wakawa wana masikitiko.
All the other tribes were sad.
Na wote walikuwa wana masikitiko sana.
And Judges 21 and 1. And now the men of Israel had sworn in Mizpah, saying, there shall not any of us give our daughters unto Benjamin to wife. Read that, please.
Mstari wa 21, mstari wa kwanza, soma katika jina la Bwana. Mstari wa kwanza, sura ya 21. Basi watu wa Israeli walikuwa wameapa huko katika Mispa Wakisema, hapana mtu awaye yote kwetu sisi atakayemwoza binti yake kumpa Benjamini.
And the people, hallelujah, came to the house of God, hallelujah, before God, and they wept, amen, and lifted their voice, hallelujah, and wept sorely, amen. Read 2, please.
Mstari wa pili katika jina la Bwana nitasoma. Basi hao watu wakafikiria Betheli, wakaketi huko mbele ya Mungu hata jioni, nao wakainua sauti zao na kulia sana.
Hallelujah. And he said, Lord God of Israel, why is it come to pass in Israel that there should be today one tribe lacking in Israel? Read.
Mstari wa tatu nitasoma katika jina la Bwana. Wakasema, E Bwana Mungu wa Israeli, kwani jambo hili kuwa katika Israeli ya kwamba hivi leo ni kabila moja limepunguka katika Israeli?
And it came to pass on the morrow that the people rose early and built an altar and offered burnt offerings and peace offerings. Read.
Mstari wa 4 tasoma katika jina la Bwana. Kisha ikawa siku ya pili yake, hao watu wakaamka asubuhi na mapema, wakajenga madhabahu huko, wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Hallelujah. And hallelujah, the children of Israel repented them of Benjamin, their brother. Hallelujah. And that a tribe was cut off from Israel this day. Read.
Mstari wa 6 tasoma katika jina la Bwana. Nao wana wa Israeli wakaghairi kwa ajili ya ndugu yao Benjamini, wakasema, kabila moja imekatiliwa mbali na Israeli hivi leo.
This troubled the other tribes of Israel that there was no more Benjamin, tribe of Benjamin.
Yaani hilo taifa lilikuwa limeteketezwa karibu lote.
That they were cut off, that it was a breach. And they wanted to see what kind of way, or was it a way for them to engraft, to reestablish the tribe of Benjamin, their brother.
Wakajua jinsi gani watarudisha hilo kabila lirudi.
And it says in verse 7, how shall we do for wives for them that remain, seeing we have sworn by the Lord that we will not give them our daughters to wife? Read.
Mstari wa 7 tusoma katika jina la Bwana. Tufanyeje sisi ili tuwapatie wake hao waliosalia? Kwa kuwa tumeapa kwa Bwana ya kwamba hatutawapa binti zetu ili wawaoe.
And at this time, hallelujah, it says that those tribes that did not go up to battle with, hallelujah, with the tribes of Israel, for they will be cut off, put to death. Say that, please, in Swahili.
Ikabidi watafute katikati yao, katika yale makabila, ni kabila lipi ambalo halikuamka kwenda vitani katika ile vita.
Amen. And the, hallelujah. And there were, thank you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. I'm going to read Judges 21:7 again. How shall we do? He said, how shall we do for wives for them that remain, seeing we have sworn by the Lord that we will not give them our daughters to wife? Read, please.
Mstari wa 7 tutasoma tena. Tufanyeje sisi ili tuwapatie wake hao waliosalia? Kwa kuwa tumeapa kwa Bwana ya kwamba hatutawapa binti zetu ili wawaoe.
8. And they said, what one is there of the tribes of Israel that came not up to this Mizpah to put to the Lord? Amen. Which tribe did not come up to Mizpah to the Lord? And behold, there came none to the camp from, hallelujah, thank you, Jesus,
Jabesh Gilead.
Jabesh Gilead to the assembly. Read, please.
Amen. Basi wakasema, ni ipi katika kabila la Israeli ambayo haikufikilia mbele ya Bwana huko Mispa? Na tazama, hakuja mmoja miongoni aliyetoka Yabesh Gilead aufikilie huo mkutano.
9. For the people were numbered, and behold, there were none of the inhabitants of Jabesh Gilead there. Read.
Kwa maana hapo watu walipohesabiwa hakuwapo hata mtu mmoja katika wenyeji wa Yabesh Gilead.
And the congregation sent thence 12,000 men of the valiant, and commanded and said, Go and smite the inhabitants of Jabesh Gilead with the edge of the sword, with the women and the children. Read.
Basi mkutano walipeleka katika wenyeji wa Yabesh Gilead. Samahani, nimerudia. Basi mkutano, nitasoma 19 katika jina la Bwana. Basi mkutano walipeleka huko watu 12,000 wa hao waliokuwa mashujaa sana. Kisha wakawaamuru wakisema, endeni mkawapige wenyeji wa Yabesh Gilead kwa makali ya upanga, na hata wanawake na watoto wadogo.
Verse 11. And this is the thing that ye shall do. Ye shall utterly destroy every male and every woman and that lay by man. Read.
Na jambo mtakalolitenda ni hili, mtamwangamiza kila mume kabisa na kila mwanamke ambaye amelala na mume.
12. And they found among the inhabitants of Jabesh Gilead 400 young virgins that had known no man by lying with any man. And they brought them unto the camp to Shiloh, which is in the land of Canaan. Read.
Nao wakapata katika wenyeji wa Yabesh Gilead wanawali 400 ambao hawajamjua mtu mume kwa kulala naye. Basi wakawaleta maragoni huko Shilo ulioko katika nchi ya Kanaani.
13. And the whole congregation sent some to speak to the children of Benjamin that were in the rock Rimmon, and to call peaceably unto them. Read.
Basi mkutano ukatuma watu na kunena na wana wa Benjamini waliokuwako huko katika jabali la Rimoni, wakawatangazia amani.
And the people repented them of Benjamin, because that the Lord had made a breach in the tribes of Israel. Read.
Basi Benjamini wakarudi wakati huo, nao wakawapa wale wanawake waliowaponya hai, waliowaponya samahani Bwana, wali hai katika hao wanawake wa Yabesh Gilead, lakini hawakuwatosha.
16. Then the elders of the congregation said, How shall we do for wives for them that remain, seeing the women are destroyed out of Benjamin? Read.
Nao watu wakaghairi kwa ajili ya Benjamini, kwa sababu Bwana alikuwa amefanya pengo katika hizo kabila za Israeli.
17. And they said, There must be an inheritance for them that be escaped of Benjamin, that a tribe be not destroyed out of Israel. Read.
Ndipo hao wazee wa huo mkutano walisema, je, tufanyeje ili tuwapatie wake hao waliosalia, kwa kuwa wanawake wameangamizwa katika Benjamini?
18. Howbeit we may not give them wives of our daughters, for children of Israel have sworn, saying, Cursed be he that giveth a wife to Benjamin. Read.
Wakasema, lazima kuwaurithi kwa hao wa Benjamini waliopona, isiwe kabila kufutika katika Israeli.
19. Then they said, Behold, there be a feast of the Lord in Shiloh yearly, in a place which is on the north side of Bethel, on the east side of the highway that goeth up from Bethel to Shechem, and on the south side of Lebonah.
Shechem.
Read.
Amen. Nitasoma, nitaanzia 18.
19.
I'll continue with 18 and 19 because I didn't do 18. Lakini sisi hatuwezi kuwaoza binti zetu, kwa maana wana wa Israeli walikuwa wameapa wakisema, na alaaniwe huyo atakayempa Benjamini mke. Kisha wakasema, angalieni, iko siku ya Bwana mwaka baada ya mwaka katika Shilo
Verse 20.
iliyoko upande wa kaskazini ya Betheli, upande wa mashariki wa hiyo njia kuu iendayo kutoka Betheli kwenda Shechem. Hao ni upande wa kusini wa Lebona.
Verse 20. Therefore they command the children of Benjamin, saying, Go and lie in wait in the vineyards. Read.
Basi wakawaagiza hao wana wa Benjamini wakisema, haya, endeni mkaotee katika mashamba ya mizabibu,
And see and behold, if the daughters of Shiloh come out to dance in dances, then come ye out of the vineyards, and catch you every man his wife of the daughters of Shiloh, and go to the land of Benjamin. Read.
mkaangalie, kisha tazameni kwamba hao binti za Shilo watoka ili wacheze katika hiyo michezo. Basi tokeni ninyi mizabibuni, nanyi kila mtu na amshike mkewe katika hao binti za Shilo, kisha rudini nchi ya Benjamini.
Verse 23. And the children of Benjamin did so, and took them wives according to the number, their number, of them that danced, whom they caught. And they went and returned unto their inheritance, and repaired the cities, and dwelt in them. Read.
23. Kisha itakuwa hapo baba zao na ndugu zao watakapokuja kushitaki, sisi tutawaambia, kwa ihisani yenu tupeni sisi, kwa kuwa hatukumtwalia kila mtu mkewe katika vita, wala nyinyi hamkuwapa wao, au kama sio nyinyi, sasa mngekuwa na hatia.
Hallelujah. 24. And the children of Israel departed thence at that time, every man to his tribe and to his family. And they went out from thence, every man to his inheritance. Read.
24 na 25. Wana wa Benjamini wakafanya hivyo, wakajitwalia wake sawasawa na hesabu yao katika hao waliocheza, wakawachukua wakaenda zao. Kisha wakaenda kurudia urithi wao na kujenga miji na kukaa. Nao wana wa Israeli wakati huo wakaenda zao, kila mtu akaenda kwa kabila yake na jamaa zake. Hao wakatoka huko waende kila mtu kuuendea urithi wake.
Judges 21 and 25. In those days there was no king in Israel. Every man did that which was right in his own eyes. Read.
25 inasema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Amen. And I just want to say that the Lord say, hallelujah, concerning, hallelujah, his coming, concerning the resurrection, hallelujah, concerning the judgment of men.
Nataka kusema Bwana anasema kuhusiana kuja kwake, kuhusiana hukumu ya wanadamu.
We need to choose our battles wisely.
Inabidi tuchague vita vyetu kwa hekima sana.
Who's on the Lord's side?
Nani yuko upande wa Bwana?
I want to remind you that what will happen again if you're not on the Lord's side.
Hapa nataka tukumbushe kitakachoweza kutokea tusipokuwa uwepo wa upande wa Bwana.
Amen. Somebody might say the good, the bad, and the ugly.
Mtu anaweza akasema yani mambo mabaya na mema na yasiyofaa.
Hallelujah. And John, hallelujah, 5 and 28 and 29.
Yohana 5:28 na 29.
I just want to leave you with this.
Naomba niifunge kwa neno hili.
The Lord said, marvel not at this, for the hour is come in which all that are in the grave shall hear his voice and shall come forth, they that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation. Read that, please.
Mstari wa 28, Yohana Mtakatifu namba 5 sura ya 28. Nitasoma katika jina la Bwana. Samahani. Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 28, nitasoma katika jina la Bwana. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Amen. The last part of the lesson, hallelujah, in Judges, where the Lord had made a way, hallelujah, for these, hallelujah, for the tribe of Benjamin to be reestablished among the 12 tribes. Hallelujah. The Lord will make a way. The Lord will, he knows how to engraft us back. He knows how to bring us back. Hallelujah.
Jinsi ambavyo Bwana alitengeneza njia kwa kabila la Benjamini kuwarudishia urithi wao, ndivyo ambavyo siku hizi za mwisho naye Bwana atatutengenezea njia sisi ambao tunajitahidi kumtafuta, kumfuata na kutii amri zake.
The children of Israel, what they did in reference to seeking the Lord, even though they swore not to give their daughters, hallelujah, to the Benjamites, hallelujah, as wives, hallelujah, to rebuild the tribe of Benjamin, the Lord made a way.
Mungu alitengeneza njia kwa kabila la Benjamini kurudisha urithi wao, kabila yao tena ianze kukua tena upya.
And with 400 virgins and a dance, hallelujah, at Shiloh, they were able from the vineyards to come out and obtain a wife and to go back to the lands of their inheritance and rebuild their cities and establish the tribe of Benjamin.
Tunaona kwa wale 100 waliobaki ambao hawakuweza kupewa wale wanawali 400 hawakutoshea, walitafuta njia kwa wanawali wa Shiloh
Amen. Note the first king of Israel was Saul of Benjamin.
wakapata wake zao. Kumbuka mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa ni Sauli, alikuwa kabila la Benjamin.
Amen. And remember, saints, in the New Testament,
Kumbuka kwenye Agano Jipya
somebody might be convicted of a fault. A saint might have done something wrong, may have been convicted of a fault. God don't want you to look down on them, but God wants you to pray for them. And God wants you to, hallelujah, to show some compassion, not admonishing them still as a brother in the Lord.
Bwana anataka, haleluya, tunapoona mwenzetu katika kanisa la Bwana amekosea, tusimdharau, tusimhukumu, bali tujitahidi kumrejesha kwa upendo na katika njia ya Bwana.
Remember, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy.
Kumbuka, wamebarikiwa wenye kuonesha rehema, maana watapokea rehema.
God bless you, saints. We pray that the word encourage your heart to have a closer walk with God.
Bwana Yesu awabariki. Tunawaambia neno hili limewapa moyo wa kutembea na Mungu kwa karibu zaidi.
We thank God for the word today. Who's on the Lord's side?
Swali ni kwamba ni nani yuko upande wa Bwana?
Amen.
Tunaomba uwe katika upande wa Bwana.
Amen. Let's continue to be on the Lord's side, because if you're on the Lord's side, you're on the winning side.
Tuendelee kuwa katika upande wa Bwana, maana tukiwa kwenye upande wa Bwana tuko kwenye upande wa ushindi.
Amen. Amen. We got the victory in Christ Jesus.
Tuna ushindi katika Kristo Yesu.
To God be the glory for the great things he's done.
Bwana Yesu ashukuriwe kwa mema aliyoyatenda.
Again, hallelujah.
Haleluya.
The lesson, let's conclude our lesson.
Tumemalizia somo la leo.
Who is on the Lord's side?
Nani yuko upande wa Bwana?
May God be with you.
Mungu, Bwana Yesu awe nanyi nyote.
Hallelujah. Thank you.
Haleluya.